Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ambayo tunayatoa katika chaneli hii pendwa ya Kanisa la Saa 11. Tunapokuwa tunaendelea kutoa masomo haya, lengo kubwa ni kwamba watu waendelee kubarikiwa na kufunuliwa zaidi, nasi pia tunabarikiwa tunapokuwa tukiyatoa masomo haya, alafu ukayafanyia kazi ama nikayafanyia kazi, kuanzia mimi msemaji mpaka kwako wewe msikilizaji. Sasa tupige magoti tuombe tunapokwenda kujifunza sasa somo ambalo linakwenda kutolewa na mtumishi. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako. Neema ni kubwa sana ambayo Bwana umetupatia. Unatuongoza hatua kwa hatua, hata tukianguka unatukumbusha ya kwamba wewe umeanguka hapo, tubu. Maana tusipotubu unatukemea na uko mlangoni ukibisha ya kwamba mtu asipofungua mlango hutaingia kwake. Mtu asipokubali kukubaliwa yeye kumkubali katika moyo wake, yeye kukubali katika moyo wake, hutafanya kazi ndani yake. Lazima ukubali wake uwepo ndipo uingie ndani ya moyo wake. Tunahitaji kutukubali na kukuheshimu, tukuheshimu ya kwamba wewe ndiye pekee unayeweza kutusaidia kushinda. Tunapokwenda kuitafakari neno hili, ufungue fahamu zetu Bwana. Tunajua kwamba umetuambia na umetupatia tumaini ya kwamba na kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Unapoendelea kutuombea usitusahau. Tunapokuwa tumeenda kinyume na mapenzi yako, tuhurumie Bwana, katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Leo nimekuletea somo linalosema ukengeufu katika tafsiri ya Roho Mtakatifu. Ukengeufu katika tafasiri ya Roho Mtakatifu. Somo hili nimekuletea ili kwamba tuone namna gani watu wamekengeuka, makanisa yamekengeuka, viongozi wa katika madhehebu mbalimbali, karibu madhehebu yote wamekengeuka juu ya tafasiri ya Roho Mtakatifu. Ukiweka pia kanisa la SDA na lenyewe ni miongoni mwa makanisa ambayo yamekengeuka katika tafasiri ya Roho Mtakatifu. Tafasiri ya Roho Mtakatifu. Lazima tujue Na lazima tujifunze mambo haya. Katika kitabu cha Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka 1904 ukurasa wa 42, mjumbe wa Mungu aliandika, na naomba ni nukuu. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake, narudia tena, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake nini? Kama zawadi ya juu kabisa, mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Uzima wake nani? Kristo. Anasema hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho ama uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo ingekuwa haina maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Kumbuka somo linasema ukengeufu katika tafasiri ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Tunaposema kwamba Roho Mtakatifu, Biblia imemzungumza kama nani? Ama Biblia imemzungumzia nani ikimuhusianisha na Roho Mtakatifu? Kristo anawapa pumzi yake, pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake, hitaji kwa kanisa lake. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake juu kufanya kazi katika moyo na mawazo. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua sehemu yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Kuna watu wanachanganyikiwa wanaposikia mimi anasema kwamba mkinipenda mtalishika neno langu, na mimi na Baba tutampenda nasi tutakuja kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo wengine wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana, wanakuja ndani. Wanasahau kwamba Baba hakufa. Nafsi ambayo ilikufa ni roho, nafsi ambayo ilitolewa kwa ajili yetu ni nafsi ya Kristo, uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wa Kristo. Hiyo ndiyo inaingia ndani ya mioyo yetu. Mfariji anatumwa kutoka kwa Baba. Mfariji anatumwa na Kristo kutoka kwa Baba. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, atanishuhudia. Ukisoma Yohana 15:26. Kumbe kinachotoka kwa Baba kinamshuhudia Kristo. Na Kristo alikikabidhi kwa Baba ili ashuke duniani. Ndipo ambapo katika kitabu cha Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 45, ukisoma zile aya za mwanzoni, anasema Kristo aliweka kando vazi lake la kifalme. Kwa hiyo kile alichokiweka kando, ule uzima wake aliweka kando. Sasa anapoweka kando ule uzima wake, alimkabidhi Baba. Ndipo anapokwenda mbinguni anasema nitamuomba Baba. Anamuomba Baba kile alichokikabidhi kwa baba yake. Ndiyo maana hapa anasema kwamba nitawapelekea kutoka kwa Baba. Kumbe kwa Baba aliacha kitu, aliacha urithi. Yaani msimamizi wa urithi ni Kristo, no, ni Baba ndiye msimamizi wa urithi. Na huo urithi ni nini na ameutoa nani? Huo urithi ni Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu wa Kristo ndio urithi ambao ameuacha. Anamrithisha nani? Anamrithisha mwanadamu aliyeanguka dhambini. Ananirithisha mimi, anakurithisha na wewe. Kwa hiyo Huyu Roho Mtakatifu ama huu uzima wa Kristo ama hii nafsi ya uzima wa Kristo inayotoka kwa Baba, anasema ni kile ambacho Kristo alimkabidhi Baba, ndicho ambacho Baba anampatia Kristo na Kristo anakuja kutupatia hapa duniani. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 15 aya ya 26 anasema hivi, nami nitamuomba, anasema huyo msaidizi anapokuja nitawapelekea kutoka kwa Baba. Huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa hivyo anamshuhudia Kristo. Kwa dhahiri kama Kristo alipata uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi tena alipopaa mbinguni baada ya ufufuo wake, hakukuwa na haja ya kutuma Roho wake Mtakatifu kutoka kwa Baba. Angemtuma yeye mwenyewe kwetu. Kwa hivyo Roho ambaye alishuka juu ya Kristo wakati wa kubatizwa kwake hakuwa Roho kamili ambaye alikuwa naye kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kama ingekuwa hivyo, angekuwa na uwezo wa kuwa kila mahali kwa kuwa na enzi zote na kujua yote. Kwa hiyo wakati wa kuzaliwa kwa Kristo ama wakati alipojishusha, uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi kwa yakini uliwekwa kando milele. Uliwekwa kando kwa nani? Ulikabidhiwa kwa nani? Uliwekwa kando huo uzima wa Kristo ama huyo Roho Mtakatifu wa Kristo alikabidhiwa Baba kama urithi ambao utarithishwa kwa wanadamu milele. Kwa hiyo hiyo nafsi na uzima wa Kristo iliwekwa kando milele katika utunzaji wa Baba kama zawadi iliyorithishwa kwetu sisi kwa ajili ya kuuishwa tena katika sura ya Mungu. Kwa hivyo imekuja kwetu ama tunapewa sisi ili iturejeshe katika tabia ya Baba na Kristo. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii ilikuwa ni kafara ya milele ambayo inatoa nguvu ya kushinda dhambi. Kafara hii inatoa nguvu ya kushinda dhambi. Kafara hii inatoa nguvu ya kushinda dhambi. Kwa hiyo ili tushinde dhambi lazima tutegemee kafara hii. Lazima tutegemee kafara hii. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kafara ya milele ambayo ilikizi agano la Musa katika kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Sio mauti ya siku mbili, sio mauti ya siku tatu, sio mauti ya siku nne, ni mauti ya milele. Na mwana alilipa gharama hiyo kwa kutengwa milele kutoka katika hali yake ya kwanza ya kuwa sawa na Mungu ambayo alikuwa nayo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine au kujishusha kuchukua umbo la kibinadamu. Kutukuzwa kwake, yani Yesu alipotukuzwa kule mbinguni, hakukurejesha hiyo sehemu ya kuwepo kwake kwa awali pamoja na Baba. Alikuwa na fursa ya kuufikia. Angeweza kuhamasisha na kuutuma kwetu kutoka kwa Baba, lakini sio moja kwa moja. Lakini sio moja kwa moja. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ama katika roho. Kwa hiyo kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Yesu. Humuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Maana katika kitabu cha Ellen White Desire of Ages ukurasa wa 805 anasema ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendaji kazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa, ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kitabu cha Manuscript Release namba 14 ukurasa wa 1081 hadi 1135, mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo nafsi ya ubinadamu wa Kristo iliyotukuzwa inajitegemea, na nafsi ya Roho wake Mtakatifu ama mwakilishi wake aliyemwacha hapa duniani inajitegemea. Inajitegemea. Hiyo utaipata katika Manuscript Series namba 1084. Kwa hiyo nataka nikupatie vidokezo hapa. Ni kwa dhahiri yanayoweza kuhitimishwa kutoka katika kauli hiyo hapo juu, katika nukuu hiyo tuliyoisoma, ni kwa dhahiri. Ni kweli kabisa. Ni kweli kwamba mpaka alipozingwa na ubinadamu Kristo angeweza kuwa kila mahali binafsi. Kwamba Roho Mtakatifu wa Mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu na akijitegemea. Kwa hiyo Kristo angejiwakilisha mwenyewe kama aliyepo katika sehemu zote kwa Roho wake Mtakatifu huru ambaye yuko hapa duniani na ni nafsi. Dokezo lingine ni kwamba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, ubinadamu wake haukuzingwa, haukuzinga Roho wake Mtakatifu. Yaani kabla Yesu hajazaliwa katika sura nyingine, ubinadamu wake haukuzinga Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo angeweza kuwa mahali pote mara moja na hakuhitaji mrithi duniani. Yaani kabla Yesu hajazaliwa katika sura nyingine, alikuwa na enzi zote, alikuwa kila mahali, alikuwepo binafsi, yaani kama kawaida, kama alivyo Mungu. Lakini pale ambapo alizaliwa katika sura nyingine, alizingwa na ubinadamu. Dokezo lingine ni hili hapa, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Bwana Kristo alikuwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu na akijitegemea. Anafanya kazi kama nafsi ya tatu iliyojitenga baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hivyo ndio maana ile nukuu imesema akijitegemea. Ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Hiyo nafsi ya ubinadamu inapovulishwa kutoka kwa roho, na roho inapojitegemea na ubinadamu kajitegemea, roho inapojitegemea inashika nafasi ya tatu, alafu ile ubinadamu inashika nafasi ya pili katika uungu. Ndio maana imeitwa nafsi ya tatu ya uungu, ni ile asili ya Kristo ya kabla, asili yake ya kimungu ambayo ameitoa kwetu ili mimi na wewe tuweze kushinda. Kwa hiyo, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Bwana, yani Kristo, alikuwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu na akijitegemea, anafanya kazi kama nafsi ya ngapi? Ya tatu iliyojitenga baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Wakati ambapo alikuwa amevulishwa wasifu wa mwanadamu. Haya, dokezo lingine ni hili hapa. Ilikuwa ni kwa sababu ya kuzingwa na ubinadamu kwamba wakati huo na kuanzia wakati huo tu kulikuwa na uhitaji kwa ajili ya nafsi ya tatu, mrithi wa Roho Mtakatifu wa Kristo duniani. Kwa hivyo kulikuwa na hitaji ya kuwepo kwa nafsi ya tatu, yani mrithi wa Kristo hapa duniani, alafu nafsi ya ubinadamu wa Kristo ikiwa mbinguni katika uombezi. Lakini inapokuwa mbinguni, mwakilishi wa huyo anayetuombea mbinguni akiwa hapa duniani, ambaye ni Roho wake Kristo, kama alivyosema, naenda zangu lakini naja kwenu, naenda zangu lakini nakuja kwenu. Kwa lazima tujue mambo hayo, lazima tuyajue mambo hayo ili kwamba yaweze kuwa na maana kwetu. Kwa sababu tu wanadamu hawafahamu jinsi ambavyo mwana alijivulisha mwenyewe Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika hapo. Wanadamu hawafahamu jinsi ambavyo alijivulisha mwenyewe Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, ama wakati wa kujishusha. Haifuti ukweli kwamba alifanya hivyo. Yaani kutokufahamu kwamba alivuaje hakufichi ukweli kwamba alifanya hivyo.
Kuna mafumbo katika kuzaliwa katika kwenye sura nyingine ambayo hakuna mwanadamu anayefahamu, lakini tunashughulika na kile ambacho Ellen White na maandiko vimetufundisha sisi. Kwa hivyo kile ambacho Ellen G. White na maandiko vimetuelekeza tutafundisha, lakini kwa namna gani alijivua kutoka katika ubinadamu, yani kwa namna gani vilijigawanya ubinadamu ukawa peke yake na uungu na ule uzima wa Yesu ukawa peke yake. Maana yake hapo inabaki ni fumbo kwetu, hatujui, ila haifuti ukweli wa somo la kuzaliwa katika sura nyingine. Halifuti ukweli wa kuzaliwa katika sura nyingine. Fumbo lingine ni dokezo lingine ni hili hapa kwamba hata baada ya Kristo kupaa kwenda kwa Baba yake bado hakumiliki uwepo kila mahali wa Roho wake Mtakatifu, kwa sababu ilibidi amwombe Baba kwamba Roho wake Mtakatifu ambaye alimweka mikononi mwa Baba kabla tu hajafa msalabani atumwe kwetu. Atumwe kwetu. Kwa hiyo alipokwenda mbinguni bado hakuwa na mwakilishi wake hapa duniani. Ili awe na mwakilishi wake inabidi aende kwa Baba akamuombe, maana sasa amemkabidhi kile alichokiweka kando, kile alichokikabidhi Baba, pokea roho yangu, kile alichokikabidhi kwa baba yake ndicho anakwenda kukiomba. Kumbuka, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ukisoma Yohana 14:16 nasema hivi, lakini anasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Anaenda kumwomba Baba nini? Anaenda kumwomba Baba uzima wake, Roho wake Mtakatifu, kile alichokiweka kando ama kile alichokivua. Katika Yohana 15:26 nasema hivi, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tito 3:5-6. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Efeso 2 aya ya 18. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake hapa duniani. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Uzima wake nani? Kristo. Mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Anasema huyo hiyo nafsi ya uzima wake Kristo ni hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima kwa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kutupatanisha na nguvu ambayo huondoa dhambi. Nguvu ambayo huondoa dhambi. Na bila hiyo nguvu, kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Ni katika Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka 1904 ukurasa wa 42. Mfariji huyo ni Kristo, kusoma Yohana 14:18. Huja kwetu kupitia hali yake ya kwanza ya uzima wa Roho Mtakatifu ambao aliweka kando ama alimwaga nafsi yake mwenyewe kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ama wakati wa kujishusha na kuchukua ubinadamu. Kwa hiyo tunapaswa kufahamu kwamba uishwaji wakala anayeuisha haikuwa mauti ya Kristo msalabani, kilikuwa ni kitu fulani ambacho bila hicho kafara yake isingekuwa na maana. Kitu hicho fulani kilikuwa ni Roho wake Mtakatifu, yaani Roho wa Kristo, Roho wa Yesu au Roho wa Bwana. Fikra, nafsi na pumzi pamoja na damu yake iliyomwagwa msalabani, vingine vitatu: fikra, nafsi, pumzi ya Roho Mtakatifu vilimwagwa au kuwekwa kando wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au kujishusha au kujinyenyekeza kwa Kristo. Zawadi inayouisha kwetu, hiyo ndiyo ilikuwa zawadi ya juu sana njema ambayo Kristo alitoa kwetu, sio tu mauti ya ubinadamu wake msalabani, kwani bila huo uzima, pumzi na nafsi au fikra au Roho Mtakatifu wa Kristo, dhambi ingekuwa imeendelea milele. Hii ndiyo sababu nyingine kwa nini ukweli wa suala hili ni muhimu sana kwa kafara ya Kristo na kila kitu alichokitoa, ama kafara sio ya msalabani tu. Kwa hiyo ndio maana tunaposema ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, ni kweli. Ahadi iliwekwa katika Agano la Kale kwa ajili ya wakati ujao, bali agano hilo ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, tatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yeremia 32:33. Maana awalaumu asemapo, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli, nyumba ya Yuda agano jipya. Waebrania 8:8. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Waebrania 12:24. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Ibrania 8:19. Kumbuka msikilizaji, usisahau somo linasema ukengeufu katika tafasiri ya Roho Mtakatifu. Watu wengi wameshindwa kutafasiri kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Wanatafasiri vingine kabisa tofauti. Baadhi ya wanatheolojia husema kuwa Roho Mtakatifu sio Kristo. Katika hili huthibitisha kuwa ukweli wachungaji na wahudumu hawajui kwa usahihi uungu unavyohusiana na wasifu wa Mungu na Kristo na uwepo wake. Yaani hawajui. Lakini katika Evangelism ukurasa wa 617 mjumbe wa Mungu anasema hivi. Anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu nani? Ni Kristo. Katika Review and Herald ya Aprili 1, 1890 anasema Kristo ni chimbuko la kila msukumo sahihi. Ni yeye mmoja tu anayeweza kuamsha katika moyo wa asili uadui dhidi ya dhambi. Yeye ni chimbuko la nguvu yetu ikiwa tutaokolewa. Uungu unafanyizwa na Baba na sura mbili za Mwana. Kwa Mwana na sura ngapi? Mbili. Mwana na nafsi ngapi? Mbili. Kwa hivyo Yesu ana nafsi ngapi? Mbili. Asili ngapi? Mbili. Sura ya kuwepo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, yani his pre-incarnated form of being, na sura ya baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani his post-incarnated form of being. Kwa kuna sura mbili za Kristo. Sura ya kwanza ni his pre-incarnated form of being, lakini sura ya pili ni his post-incarnated form of being. Yaani uungu wa Utatu Mtakatifu umefanyizwa na Baba, Mwana na nafsi nyingine iitwayo Roho Mtakatifu, ambayo inadhaniwa kuwa mfariji mwingine, kumbe ni tofauti kabisa na nafsi ya tatu ya uungu. Kutokana na kwamba nafsi ya tatu pia ni sura nyingine ya Mwana, ni makufuru kabisa kudhania nafsi hiyo ya tatu kama mfariji mwingine anayejitenga kutoka kwa ile ya Mwana. Nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni ya kitapeli. Nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni ya kitapeli, ni nafsi ya kitapeli. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato wana matengenezo wa utatu, mnaoamini kwamba nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu ni Roho Mtakatifu ambaye hana hata uhusiano na Yesu. Hiyo ni uongo, ni ulaghai. Huyo huleta makosa na machafuko katika uungu, na wote tunajua ni nani aliye mwanzilishi wa makosa na machukizo. Hivyo ndivyo ilivyo wazi kabisa jinsi shetani alivyoingiza mwenyewe ndani ya uungu uongo. Uungu wa fundisho la Utatu Mtakatifu ni uungu bandia, uungu ambao hauna damu, uungu ambao hautambui kafara, Uungu ambao hautambui chochote juu ya Kristo. Wenyewe watambua kwamba kuna miungu watatu na walio sawa na ni kitu kimoja. Utapeli kabisa wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu wanaohudumu hawezi kabisa kufahamu uzushi wa Omega. Ellen White alisema kwamba uzushi wa Alfa na Omega ungehusisha na kuvumisha kuhusiana na uungu. Katika Selected Messages, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 201 hadi 202, mjumbe wa Mungu aliandika, nimeelekezwa na ujumbe wa mbinguni kwamba baadhi ya tafakari katika kitabu cha The Living Temple hazina maana na zingepotosha fikra za wale ambao hawajaimarisha sawasawa juu ya kanuni za misingi ya ukweli wa leo. Zinaleta kile kisichofaa, bali uvumishaji kuhusiana na wasifu wa Mungu na uwepo wake ulipo, yani uungu. Hakuna mtu yeyote katika dunia hii aliye na haki ya kuvumisha juu ya mada hii. Kadiri ambavyo nadharia zaidi za ubunifu zinajadiliwa, ndivyo ambavyo watu watamjua kidogo Mungu na ukweli ambao unatakasa roho. Kwa hiyo watu walipoendelea kuvumisha nadharia za uongo juu ya wasifu wa Mungu, ndio tunaona matokeo yake ni watu hawataki kujitakasa, watu hawataki kuacha dhambi na mawazo yote na vifungo vyote vya kipepo ambavyo vinawaandamia. Nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu na uungu zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki hufagilia mbali uchumi mzima wa Kristo. Wanakadiria kuwa ni bure. Nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake ama watu wa Mungu, wanafundisha kuwa na mandhari iliyo mbele yetu sio yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Anasema hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanasema wanawaibia watu uzoefu wao uliopita wakiwapa badala yake sayansi ya uongo. Kwa hivyo leo makanisani wanafundisha sayansi ya uongo. Ukiisikiliza utapotea. Utapotea kabisa. Utapotea. Mungu na Ellen White walisema kwamba walinzi ama ndugu wanaohudumu hawawezi kufahamu. Ellen White alisema kwamba upatanisho, hema takatifu vilikuwa vimetoweka, lakini ndugu wanaohudumu walikuwa wanaangalia tu na walionekana kutokufahamu. Hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia. Katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutokufahamu kabisa. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa. Asema nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hiyo ni katika The Upward Look ukurasa wa 152, au unaweza ukasoma Isaya 56 aya ya 10 hadi ya 12, na naomba niisome. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Ndiyo maana makanisa mengi leo sikukuu kupita kiasi, mchungaji wa uongo, leta sadaka yako, hapa ndo meli ya kweli, tunaenda mbinguni, karibu sana, sabato ni njema. Kumbe ni waizi waizi wa madhabahuni. Ellen G. White alijumuisha wachungaji wa lile linaloitwa kanisa la Waadventista wa Sabato katika kundi la mbwa bubu ambao hawatabweka tena.
Ndiyo maana katika kitabu cha Testimony for the Church ya tano, kitabu cha 5 ukurasa wa 211, nabii aliandika. Hapa tunaona kwamba kanisa Yerusalemu patakatifu pa Mungu palikuwa pa kwanza kuonja ama kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, wale ambao Mungu alikuwa amewapatia nuru kubwa, ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo ya matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanaimarisha katika kutokuamini kwao, na wanasema Bwana hatatenda jema wala hatatenda baya, ni mwenye rehema sana, huwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ni kilio kutoka kwa watu ambao hawatainua tena sauti zao kama tarumbeta kuwaonyesha watu wa Mungu maovu yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Anaendelea kusema hivi, hapa kuna walinzi ambao wanaonekana kubweka, lakini hawachukui msimamo sahihi kuhusiana na uasi na hawafahamu fundisho la Utatu Mtakatifu, Uwili Mtakatifu, Umoja Mtakatifu. Yote hayo ni mafundisho ya umizimu ambayo yanaondoa kafara ya Kristo, yanaitupa mbali kafara ya Kristo. Wengine wameamini bahati mbaya bila kujua. Tamani mjue kwamba kilio kikuu ndio hiki kimeanza na kinaendelea, ya kwamba tokeni kabisa kwenye mafundisho hayo. Kama uliamini uwili bila kujua, kama uliamini umoja bila kujua mtakatifu, kama uliamini utatu bila kujua, ukumbuke kwamba ujue kabisa bado tokeni kwake, tokeni kwake. Hii ni sauti ya Mungu ya mwisho, tokeni kwake. Yeremia 11 fungu la 15 ni ushauri, ni ushauri sahihi wakati maasi kama hayo yanapoongezeka, lakini walinzi hawatoi ushauri huo. Hivyo wanashauri kondoo wao wafuasi watukufu kubaki kwa ajili ya hekaheka za mwisho za Ezekieli 9. Na waombeni wapendwa, tunaposikia mambo haya tutoke, tuamke, muda umekwisha wa kula starehe na raha za dunia hii. Makanisa yameshaingia kwenye mfumo wa uasi, mfumo wa kitapeli. Kwa chonde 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 chonde, tafasiri za Roho Mtakatifu za uongo zimejazana kwenye maministri mengi katika makanisa ya leo. Naomba nimalizie kwa kusoma katika kitabu hiki cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, ni sura ya 10, ni sura ya 9, samahani, ni sura ya 9, ni nani, aya za mwishoni kabisa, aya za mwishoni kabisa. Anasema hivi: matokeo haya yatarudiwa tena, na ndiyo yamerudiwa na yanaendelea kuendelea kurudiwa mara kwa mara na kwa nguvu kuu zaidi. Kumwaga kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste kulikuwa mvua ya vuli, bali mvua za baadaye za masika zitazidi kwa wingi. Roho anasubiri sisi tuzidi na kuzipokea. Kristo atafunuliwa tena kwa ukamilifu wake, kwa ukamilifu wote, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Kristo anafunuliwa tena na anaendelea kufunuliwa. Bwana akubariki sana. Kristo ametoa uzima wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Piga magoti tuombe kwa ajili ya kuhitimisha somo letu ambalo linasema ukengeufu katika tafasiri ya Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa somo hili na uendelee kutufundisha zaidi na zaidi. Bariki msikilizaji na mtazamaji, uendelee kumfundisha nami endelea kunifundisha. Kwa jina lako Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.